Imemalizika hapa, tumeona ilikuwa ni mchezo wa Mashujaa pamoja na klabu ya Yanga, mchezo ambao umechezwa pale uwanja wa Lake Tanganyika, manispaa mkoa wa Kigoma pale. Mechi imeisha kwa Yanga kushinda bao 5-0. Chama Clatous amefunga bao 2, lakini mchezaji kama Pacome pamoja na Duke Abuya nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao. Lakini ukiangalia analysis ya mchezo kwa ujumla, kimsingi Yanga wamekutana na mchekea, yani na kibonde, na ile kadhia ambayo tumekuwa tukizungumzia GSM unit ndani ya ligi kuu inaanza kuonekana. Ushindani kulikuwa haupo kabisa leo. Unaona ile intense ya mchezo ulikuwa hamna. Ukimwangalia kocha Bales, Mohamed Bales, namna ambavyo anakuja na tactical approach yake, ni dhahiri kwamba amejiandaa kufungwa dhidi ya Young African. Ukiangalia mpira, mechi ya Simba na Yanga, Simba aliocheza na Mashujaa Kigoma, mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, hatimaye Simba akapata bao moja dakika za mwisho, dakika 98. Ni tofauti kabisa na mchezo wa leo ambao Yanga amecheza na Mashujaa. Ni mchezo ambao unaona kabisa hakuna ile competition, the real competition imekosekana. Kwa hiyo niseme tu bado umoja wa GSM ndani ya club, ndani ya ligi kuu Tanzania bara unaendelea kufanya ligi hii ya Tanzania kupoteza mvuto na kupoteza ushindani ambao tulitarajia kuona. Mashujaa ambao unazungumzia ni mashujaa hawa ambao wanacheza kwa mfumo wa kujiachia. Mashujaa tunawajua sisi ni mashujaa ambao wanazuia most of time, wanakaa nyuma ya mpira watu 6 mpaka 8, lakini leo unaona space nyingi wanaachia, nafasi nyingi za kupoteza mpira na makosa mengi nyuma kwenye eneo lao la kuzuia, wanatengeneza makosa mengi kwenye eneo lao la kuzuia, maana yake wamejiandaa kufungwa. Niseme tu kabla mchezo huu GSM tayari alikuwa ameshaongeza mkataba kati yake yeye na klabu ya Mashujaa na akawa mdhamini main sponsor wa klabu hiyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana makubaliana kwamba kila timu ambayo inadhaminiwa GSM basi iweze kugawa utamu kwa Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, niseme Yanga Africa amecheza, lakini haikuwa ni mechi ya ushindani. Kimsingi ni kwamba umoja wa GSM wa vilabu vile nane ambao tunavipigia kelele umeendelea kugawa alama kwa alama tatu tatu, maana yake sita kwa kila. Tunaelekea kwenye dabi. Ukiangalia dabi tatu za nyuma Yanga Africa ilikuwa bora na akapata matokeo dhidi yetu sisi. Dabi inayofuata ni dabi ya Kariakoo, dabi ya tarehe 8. Simba itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Simba bila kupata matokeo. Tumejisikia vibaya mashabiki wa klabu ya Simba, kila tukienda tunakosa matokeo mbele ya Young Africa. Tumewaambia mashabiki, tumewaambia uongozi wa klabu ya Simba, management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwamba wa make sure that wanafanya kila inawezekana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mechi inayofuata, kwa sababu hatuwezi kuwa wateja kiasi hichi, yani wateja mara 5 haiwezekani. Yaani mara ya kwanza tumefungwa, mara ya pili tumefungwa, mara ya tatu tumefungwa, mara ya nne tumefungwa, mara ya tano haiwezekani. Tutakuwa sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Kikubwa ni kwamba tunajiandaa vizuri kukabiliana na Yanga na tutawaonesha ubovu wao uko wapi, na tunakwenda kuwauliza maswali magumu hiyo tarehe 8, na mwalimu Fadlu Davids kwa ubora ambao wanao. Kama Ramadhani Kayoko asipotokea ile mechi, akaja refari ambaye anasimamia michezo sheria 17 za mpira wa miguu, mechi ikasitishwa fair bila kuipendelea Yanga na bila watu wengine vigagula kuingia mikono yao, tutashinda mapema sana kwa bao za kutosha na tutaondoka na alama tatu. Na mechi hiyo sisi ndio tunakwenda kutangaza ubingwa pale Benjamin Mkapa. Mechi ya Yanga na Simba tunakwenda kutangaza ubingwa Benjamin Mkapa. Yes.
Simba inalalamikiwa sana na marefari. Wewe unasema Kayoko asipotokea basi mna nafasi. Kwa nini uizungumzie kwa upande wenu unaizungumzia kwa watani?
Klabu ya Yanga ndio klabu pekee inayobebwa na marefari Tanzania kwa misimu mitatu mpaka huu msimu wa 4. Ndio klabu pekee ambayo unaona ile mizania, principles, kanuni hazifuatwi namna ambavyo soka inahitaji au mamlaka ya soka zinataka. Unaona ni timu pekee ambayo inabebwa na kuhesabia mechi 4 tu, mister, mechi 4 tu za mfano ambazo Yanga kabebwa dhahiri. Unaona mechi ya Kenigodi, Yanga na Kenigodi pale uwanja Sokoine. Refari amewabeba Yanga kweupe mchana kwa mbeleko, akafunga la kikoi kama cha Kigoma akakifunga. Unaona Yanga akapata alama 3. Goli la Kenigodi la halali kalikataa, goli lao fake kalikubali la offside. Hiyo mechi ya kwanza. Unaelewa vizuri? Mechi yetu ya pili, mechi ya dabi, penati 3 za wazi umeziona za Kibu Dennis amefanyiwa madhambi katikati ya penalty box, refari kapeta. Mechi nyingine unaiona mechi ya Tanzania Prison pale, Ibrahim Bacca anafunga goli kwa mkono, refari anasema ni goli. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni mwendelezo wa makosa ya hovyo ya hovyo ambayo Young Africa amenufaika nayo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba Yanga ndio timu pekee inaopendelewa na waamuzi kuliko klabu ya Simba.
Unaelewa? Sisi hawa wanaosema penalti sio za kweli, penalti zote wachambuzi wote wamesema ni za kweli. Umeona juzi hapo, isipokuwa ile red card referee labda alikuwa hajaona vizuri, labda ndio unaona bodi ya ligi wameifuta, lakini matukio yote ya kimchezo kwa 90% yalikuwa ni ya kweli. Yanga ameshapata offside kibao hapa hapa uwanja wa KMC, referee na katikati. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi kwamba referee kama Ramadhani Kayoko, referee wa Zaburi 5 mstari wa 6 mpaka 7, asipokuwepo siku ya dabi, akaja referee kama wajuzi akicheza na Mungu mapema sana, waje ambao wanakufa nyingi tu.
Umeonaje mwanzo wa kocha Abdi Maulid?
Hakuna ushindana na hakuna ugumu anaopata Abdulmalik. Hata wewe ukabidhiwa timu ya Yanga mkaenda kucheza na Pamba Jiji utashinda tu, kwa sababu Pamba Jiji si tawi la Yanga, sinadhaminiwa GSM. Kwa ni familia GSM Unity. Leo unapata coach, unakuwa kocha unaenda kucheza na Mashujaa ambayo haiwezi kukaba, haichezi mpira wa nguvu. Hata mchezaji mmoja majeruhi wa Yanga hujaona. Lakini mechi ya Yanga, ya Simba na Mashujaa majeruhi watatu tumepata. Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa kugongana sana. Kuna mechi hapa kaka. Hata wewe ukipewa mechi ya ufundi pale la Yanga, kazi yako ni kufuata hivi. Unapata matokeo kwa sababu unayekutana naye ni pacha wako, anakupa kitonga. Inawezekana miongoni mwa masharti ambayo yalikuwepo, masharti ya hii mikataba ya GSM na wadhamini vilabu, inawezekana sharti mojawapo ni kugawa utamu, kwamba kila timu igawe utamu kwa Yanga, na maana kila timu itoe alama 6 kwa Yanga Afrika. Unanielewa ndugu yangu? Kwa hakuna hata mimi nikikaa, hata mke wangu akipewa Yanga hii akafundisha, akaenda kushindana na Pamba Jiji atapata mabao 5, kwa sababu Pamba Jiji na Yanga si kula wadoto, Socha na Kapeto, Abdalla na Dula, Jimmy na Bakari, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio hichi kinachoendelea hapa. Kwa hiyo GSM anaharibu mpira wa Tanzania. GSM anaharibu mpira kabisa.
Simba
Ndio maana kocha Saidi Ramadhani, Sidi Mavuki alisema kwamba ligi hii haina competition. Haina competition maana yake alikuwa anajua mazingira ya ndani ambayo viongozi wake wanaandaa. Na za Chuba zinaniambia kabla game hii hapa kuna hela zimetoka milioni 75 zimeenda kwa upande wa nani? Upande wa Mashujaa. Za nini?
Kutoka
Kutoka GSM za nini? Yeye atakwambia za udhamini. Haya udhamini kuelekea mechi. Si ndio Zaburi 5 tunazungumzia hizo Zaburi 5. Unaelewa vizuri?
Zaburi tano anasema
Zaburi 5, Zaburi 5 mstari 6. Fuatilia kaka utajua. Zaburi 5 mstari 6 ndio anaitumia Ramadhani Kayoko kutuua sisi kwa matokeo Yanga. Unaelewa vizuri? Huo mstari muhimu sana, fuatilieni Biblia. Msome vitabu vyote.
daktari, Simba dhidi ya Azam.
Vitabu vya Mungu tutakavisomwe. Simba dhidi ya Azam kesho ni mechi ngumu. Na pengine niseme ndio excuse me. Na pengine niseme ndio mechi itakuwa bora kuliko mechi yote Tanzania bara kwa sasa hivi. Kwa sababu Azam sasa hizi wana ubora, wamerejea kwenye piki yao. Simba wapo kwenye lesi nzuri, progress yao inaonekana, ubora wao unaonekana. Wametoka kushinda mechi ya Ruangwa, tumetoka kushinda mechi ya Mkoani, unaelewa? Tumetoka kushinda mechi mitatu mpaka 4 za nyuma. Simba kapata matokeo mazuri. Anakwenda kesho kucheza na Azam akiwa anahitaji ushindi kuendelea kupunguza ile gap iliyopo baina yake na Yanga ambaye anaongoza ligi. Simba ni title contender, ni moja wa klabu ambazo zinagombania title. Malengo ya Azam ushasikia ni kugombania ubingwa. Hawana malengo, hamna sehemu yoyote ambako unaweza kusikia viongozi wa Azam wanakuambia wanataka ubingwa. Lakini Simba Juma Mafai inataka title, manake kesho tusipomfunga Azam tukamfunga na Yanga tutakuwa mabingwa. Kwa hiyo lazima Azam tumfunge na Yanga tumfunge ili tutawazwe kwa mabingwa rasmi wa msimu huu wa mwaka 2025.
Kwa kumalizia daktari, walikuwa wanasema Chama hana furaha Young Africans, lakini leo ameweka kambani goli 2.
Leo kufunga tofauti na furaha. Kufunga si kazi yake, sanalipa mshahara kazi hiyo. Lakini kweli kwamba Chama hana furaha ndani ya klabu ya Yanga na ameanza kusumbua mashabiki wa mvuto wa klabu ya Simba, influencers. Ameanza kuwasumbua influencers waanze wambembelezee kwa viongozi wamwombe msamaha ili arudi klabu ya Simba.
Chama
Ameanza kusumbua viongozi wa Simba. Yaani hivi kasumbua viongozi, unaona kama imeshindikana. Kaambia kwa influencers wakubwa wa Simba ambao tuna ushawishi mkubwa na klabu ya Simba. Kaanza kutusumbua, tumwombee msamaha kwa viongozi wa Simba ili arudi.
wewe amekutafuta.
Sasa nataka kumtafuta mimi kabisa. Yule si mwana kabisa. Unanielewa sio? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo Chama na wakati mgumu na inawezekana mwaka huu utakuwa mwaka wa mwisho na msimu ujao Chama hatacheza Yanga. Atacheza timu nyingine maana Simba sidhani kama watamkubali.